Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey.
When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. Chasing the sun.
Vipi?
Ah, bwana waje.
Inakuwaje?
Mambo zaidi.
Mgosi mwenyewe, karibu sana.
Habari za masiku bwana.
Nzuri, karibu niambie Mkoloni.
Shwari.
Poa, mama
Inakuwaje?
Shwari.
Swali. Naona leo
Shwari.
Ona si hatusalimii.
mmetuvamia leo.
eh?
Ah, nyie siwasalimii nyie, ni kila siku nipo na nyie hapa.
Kwa hiyo kila siku tukiwa naenda utusalimii.
Ah, nishawasalimia jamani, niwasalimia mara ngapi?
Wamekusalimia huko.
Jioni.
Kwani si tuko hapo tu, mbona amesalimia kule?
Nasikia kwanza mlivyokuja mjini mara kwanza mlikuwa mmevaa kipapaya, ni masinema yalikuwa hadi nini.
Tulikuwa tunafanya mziki lakini tuna shughuli zetu.
Mhm.
Mimi nilianza kwenye udensa. Nilikuwa densa naingilia ratiba za watu kwenye harusi.
Mm.
Nikifika namvuta MC pembeni, naambia bwana hao wakishamaliza kula nini, wakishaanza mambo gani nini, mchomeke hapo. Jamaa anachomekea, nawekewa vitu pale napiga natunzwa sana hela. Nyingi tu yani.
Sawa sawa.
Unaona? Nikaanzia huko baadaye nikaona udensa sio issue. Nikaingia kwenye mziki.
Mm.
Lakini sasa kwenye mziki wenyewe kuna yale mambo ya kuvaa, unajua suruali za kuchomekea vitu gani zile. Kwa tulivyoenda kwa Master J, kweli tuna vitu vya kuchongoka.
Mm.
Kama walokole.
Kama vya Aladdin.
Na nilijua tunaimba kwaya sisi.
Nataka mniambie jinsi ambavyo mlikutana kwa sababu sawa tunajua wote ni watoto wa Tanga au sio? Eh? Wewe umesoma ile shule inaitwaje?
Mkwakwani.
Mkwakwani. Sekondari ulisoma wapi?
Igongo Mafichoni.
Igongo.
Mimi mwanangu nimewekea msingi mzuri sana wa kusoma.
Wangapi unao?
Mimi na watoto wanne wa kike wote.
Mhm.
Nimezaa na mama mmoja.
Inabidi ununue bastola kaka.
Vizuri ulivyomalizia hivyo.
Nilikuwa nakaa sehemu moja nilikuwa naitwa Mombo, Mashamba Mkonge huko.
Mhm.
Kwa naanza kusoma, mnabebeshwa kuni, mnabebeshwa vidonga vya maji, mnafanya kazi za kutuma, mnakodishwa, mnakwenda mnalima kwenye shamba la mtu.
Mm.
Tena hiyo issue moja kushtukia juzi tu kwa jamaa wangu mmoja mkutana naye Sinza. Anasema unajua kipindi kile tulikuwa tunakodishwa kwenda kulima.
Watu wanachukua hela.
Watu wanachukua hela. Kwa hiyo wiki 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 mbili wiki mbili. Nilipofika Mkwakwani nikaona kama mangamungamu pale. Bado mwaka mmoja nimaliza darasa la 7. Kwa hiyo la 7 ilipomalizika ikawa hamna kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unamtoa mtu shamba, unampeleka tena form 1 shamba tena.
Mm.
Kumbe ile shule ya kilimo Igongo.
Mhm.
Sasa mimi singeweza kukomana udensa wangu hapo hapo.
Michael Jackson.
Michael Jackson, Full Lady. Unaona bwana, miezi mitatu uonekane shule, mwezi nini?
Unakula vichwa tu.
Sana tu. Bongo Flava haijaanza kipindi hicho. Tunabandika matangazo na kwenda Korogwe. Tunabandika matangazo, saa nyingine tuna mix na 7A Jackson au unachukua na kina nani diga diga wanakuja si hivyo hivyo.
Mm.
Nikaona hii baadaye 92 pale 93 nikasema hii udensa na nini? Yaani shule inakuwa tena kama unaenda nini kuwakilisha tu. Lakini kitu kwa kwenye damu wewe muziki yani.
Okay. Ulikutana vipi na Mkoloni?
Fred ana asili mbili Mkoloni, Tanga na Dar es Salaam. Huku yuko baba, mama mzazi, kule yupo babake mdogo, tumbo moja na babake. Kwa hiyo kule kwa mamake mdogo na ana ndugu zake familia na amesoma Popa. Kwa hiyo tukawa tunakutana kwenye concert Splendid, wakina MwanaFA, kina Damgeza, wakina nani, watu wengi tu. 96 hiyo.
Na nyinyi wenyewe mlikuwa bado vifriji hakuna pia.
Sisi bado hapa mwenyewe niko nimechongoka vizuri. Mimi niko na Dani msimamo kwenye group yetu tunajiita Wu Tanga Line.
Okay.
Kwa Dr. John sasa imekwenda hivyo, lakini kuna siku kuna sehemu moja wanaita Chumbageni Garden, kijiji cha miaka 21. Nakutana na Dr. John ana basikeli yake pale. Si unajua pigo za Tanga, swaga basikeli. Akapaki basikeli yake pale, tukapiga piga story, akaniambia bwana mimi nina wazo. Akanipigia verse ya kwanza ya Tanga Kunani. Sasa mkoa tunaufahamu, tunakaa pale, tunaona hali halisi. Kwa alivyoniambia na lile wazo la kutumia lafudhi ya Kidigo, alafu kuna Msambaa, unajua ndo majority wapo kule.
Msambaa anaingia.
Nikasikiliza kile kitu moja kwa moja kikanigusa. Nikamwambia wenzetu home. Pale pale tukatoka hapo, Sare, kuna sehemu moja inaitwa Sare. Tukaenda tukapoa kule, ndo tukaanza kuchora mistari verse nyingine iliyobaki sasa, Mdigo Msambaa. Kwa tumechora, tumechora, tumemaliza, tukaanza kufanya mazoezi, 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 mazoezi. Sasa ikawa kwamba kila mtu ukikutana naye mtu wa Tanga au yeyote ambaye amewahi kukaa Tanga, tukikaa na bwana sikiliza, tunaanza kumchania.
Mnamuimbia.
Ukimchania anacheka vibaya sana.
Ukianza tu ile pale Tanga kwa kweli ni kijimji kidogo.
Ehe, anacheka vibaya sana. Sasa sisi tunashangaa kwa nini anacheka wakati sisi tunaongea kitu cha ukweli, lakini mwisho anakuambia kwamba ni ukweli. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni namna ya kudeliver ile message.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuliona watu wamekipenda sana. Basi tukaingia tukaanza kufanya hiko na mengine
Master J alikuwa mtu mgumu sana kumuona na kuzungumza naye pia. Mpaka kumuona tena siku hizi hapana, siku hizi hata anakupigia simu, Fidi amesema hapa, hata sio anakupigia,
mpaka leo.
Hapana.
Umeshanielewa. Ilikuwaje?
Tuko Tanga na profesa yuko kule, tunapiga naye story na nini, akatuelekeza kwa Ludigo. Kwa hiyo tumedondoka Mori pale nini kwenye baa chazi kwa hivi nini, tukaingia mpaka kina Ludi. Ludi naye tukamgea madini. Kumgea madini akasikiliza akaona, bwana hii mizuka, twendeni studio. Siku hiyo tunaenda kwa Master J, tulifika pale kwa Master J tulikuta wasanii walikuwepo wengi, lakini si wote ambao tunaweza tukawakumbuka, lakini mmoja ambaye tunamkumbuka tulimkuta pale, Inspector.
Na Mr. Paul.
Inspector na Mr. Paul. Yeah.
Tuendelee lakini kwenye hiyo story. Mlikuwa juu sana, au sio? Lafudhi yenu ya Kidigo na Kisambaa ilishika sana. Na vitu ambavyo mlikuwa mnavizungumzia vilikuwa ni vya ukweli kabisa, yani 100%. Mkahit, mkawa mna pesa nyingi sana. Pengine sio nyingi, lakini asante sana kwa kunisaidia.
Kwa kipindi kile ni nyingi. Nyingi.
Mnahisi wapi mlikosea mpaka pengine hakuweza kumaintain standard ambayo mlikuwa nayo?
Sasa wakati sisi tunaanza kuhit, tulikuwa tunapata hela nyingi kwa kipindi kile.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini naweza nikasema kwamba kuna baadhi ambayo tuliyafanya, kuna baadhi ambayo hatukuyafanya. Alafu isitoshe pia tulikuwa kwenye mkataba wa miaka hii miwili kwa Master J.
Sawa sawa.
Mkataba tumeandikisha. Kwa hiyo ule mkataba ulipoisha tukaenda kwa P-Funk tena bila mkataba.
Sawa sawa.
Ikatokea tatizo kwamba albamu haikutoka. Tushapoteza
Mkataba wa Master J ulivyoisha mkaenda kwa P-Funk.
kwa P-Funk.
Haikuwa tatizo hapo?
Sema Master J alituambia ukweli. Ananiambia mnaenda kufanya kazi kwa P-Funk. Naambia okay, lakini P msumbufu. Hiyo Master J alisema.
Okay,
Basi kwa hiyo baada ya kwenda kwa P-Funk ikatokea kwamba haikutoka ile album. Kwa hiyo tukawa tumepoteza kama mwaka mmoja hivi yani. Tumepoteza. Maana ilienda mpaka stage sasa Wagosi Wa Kaya wanakuwa kama underground. Tunazurura tu mjini humu, tunalilia kitu kimoja tu kitoke, kifanyaje?
Moyoni ilikuwaje?
Mimi na familia
Ilikuwa inakata
Maskini.
na watoto nyumbani nimewacha Tanga. Simu kila siku asubuhi ukiamka yani mpaka ile simu unaangalia unabaki unajua kabisa kwamba huku na huku mambo sio. Tukaenda kwa complex.
Marehemu. Mungu amrehemu.
Tumefanya vizuri, tunajitayarisha sasa tufanye mambo, jamaa anakufa.
Mlitoa ile nyimbo ya hizi ni nini? Hizi ni stories.
Nyeti.
Nyeti.
Nyeti ndio hizi ni nyeti, hizi ni stories.
Baadaye tukaona sasa hii hapa hii ili tatizo hili. Tukawa tunajaribu tena kujikongoja wenyewe tunakwenda.
Lakini kunaonekana kama kuna, unajua tayari upepo ushabadilika kutoka 2002 mpaka 2005, tayari hapa miaka mitatu hii kumetokeza watu wengine, mambo yanakwenda, ndio muziki unachangamka hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mhm.
Yeah.
Tukaona kila mtu achukue njia yake.
Hamhisi kwamba hapo ndo mlikosea?
Hatujakosea. Tumeenda kurekebisha misingi ya kazi ambayo tuliacha nyuma kabla ya muziki.
Oh, okay. All right.
Maana tulikuwa na shughuli zetu unajua kabla ya muziki.
Sawa sawa.
Tukaacha zile. Kwa sababu kiukweli wakati sisi tunatoa Tanga Kunani ni singo moja, hatukurudia tena, ndio imetoka yani hiyo. Wakati kuna watu ukumbuke tumewakuta kwenye game wapo wana nyimbo kama 6 hawajatoka, mpaka tunakwenda mpaka juu, tunaanza kushuka hawajatoka bado.
Sawa sawa. Mhm. Mhm. Mm.
Wengine wanaanza kutoka sasa hivi. Kiukweli wengine wanaanza kutoka sasa hivi.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Uh-huh.
Basi tukachukua njia yake njia yake. Mimi nikarudi zangu Tanga, nikaendelea na mambo yangu na biashara zangu na mambo yangu mengine.
Mhm.
Fred akabaki Dar es Salaam akaendelea na mambo yake.
Okay.
Baadaye imeenda hivyo, ndio bati mwaka jana ikatokea kwamba wife wangu akafariki mwezi wa 11.
Maskini. Aise, pole sana.
Akaniachia mtoto watu wanne, mwingine alikuwa miezi 6. Basi naona mitihani tu yani. Ile kujifariji na vitu gani, na kuna vitu ambavyo mwenyewe nilikuwa nishakosea kosea nimeshaviweka sawa. Nikaona ndo hapa hapa tena pa kurudi kwenye muziki. Sasa nyingine nayo inaharibu hiyo. Kwa sababu kipindi ambacho na mimi pia nimeamua kukaa Tanga, ukumbuke kwamba hapo sina pikipiki wala sina basikeli.
Wabongo tena.
Na ulishakuwa mkubwa sana.
Sana. Kwanza nilijifungia miezi kama mitatu kwanza ndani kwanza yani.
Ulikuwa unajinyonga vipi?
Sijui mke wangu ananiambia sasa hivi unavyokaa ndani, unazidi kujimaliza. Wewe toka nje tu yani.
Maskini.
Nikaona hii jina Dr. John nilijitunga mwenyewe uchochoroni. Hakunitunga mtu. Kwa nini nitafune? Wacha nirudi kwenye John Simba.
Kuna kipindi ilizuka ile kwamba nyie kwamba sijui traffic, inasemekana kwamba traffic alikuja kuwafuata, sijui baadhi ya ile nyimbo ya wauguzi kuna manesi wali mind nini, yani ili kuwapunguza nyie speed ya kuandika nyimbo kama za kusema sema watu. Na kweli kuna kipindi kama mnitaka kama ku
Kwenye wimbo wa Trafiki mwaka 98, wakati huo niko na Land Rover na paki Tandika sokoni. Nafanya biashara ya samaki wa prawns. Naenda kuwafuata Nyamisati, jaribu huko Bungwa, mtaka Kariakoo, Msindaji, huko kote pande zangu hizo. Napaki Tandika sokoni, mimi naingia Chaka usiku, naenda bichi, nachukua samaki nakuja, tunaenda kuuza Pugu Road kipindi iko sasa hivi Nyerere Road.
Mm.
Sasa kuna wakati mwaka huo Mkuranga kuna trafiki akanisimamisha. Kunisimamisha nikasimama vizuri kwa sababu nilikuwa natii sheria bila shuruti.
Sawa sawa.
Kusimama akakagua gari, tukapiga piga story, kaniuliza baadhi ya maswali, kuna makosa aliniambia, mimi nikakubali.
Mm.
Lakini cha ajabu akaniletea michongo ya kuniomba rushwa.
Mm.
Sasa toka kipindi hiko, unajua ndo faida mojawapo ya kwamba tunavyoishi sisi, tunaishi lakini tunachokifanya na tunachokiimba ni kutokana na mazingira yetu tunayoyaishi.
Sawa sawa.
Sisi hatuwezi kukaa na kutunga. Yaani kitu moja kati ya vitu ambavyo hatuwezi kutunga au kuigiza, hatuwezi.
Mhm. Sawa sawa.
Na ndio maana hata hapa leo sisi tutaongea chochote tunachokitaka tuongee.
Nataka uniambie kama mlishawahi kutaka kununuliwa.
Kununuliwa
Kwamba bwana, embu achaneni nayo mambo, kuna hiki kiasi cha pesa. Pengine baada ya kuimba kuhusu wauguzi, kuhusu kuimba Tanga kunani, pengine wakachungulia wakaona kinachofuata sio kizuri.
mwaka 2002, 2003 tunatoka kwenye interview kwenye radio, kituo fulani cha radio.
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey! When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. Chasing the sun.
Mkasi.
Mwaka 2002, 2003 Tunatoka kwenye interview kwenye radio, kituo fulani cha radio. Tunataka kuondoka, akatufuata mtu mmoja, kada wa chama fulani.
Kama kada tushamuelewa.
Aha. Tukaanza kuzungumza zungumza, akatoa kwenye begi lake picha kapiga na mtu fulani, siwezi kumsema, katuonyesha. Kwa hiyo vile vyote alikuwa anafanya ili nione kwamba, tuone kwamba ni mtu fulani mkubwa kwenye iko chama.
Sasa.
Tukapiga stori, afu akaniambia bwana, nyie mnatumiwa. Kaambia sasa mimi natumiwa kivipi? Mdogo wangu chupa imeanguka chini, imempasua kwenye mguu, naenda hospitali, nafika hospitali nimeweka spirit na pamba kama first aid. Nafika hospitali mguu umewekwa juu, daktari ananiambia toa pamba. Sasa mimi nalipa zile gharama. Mimi kweli ni jukumu langu la kuanza kufanya vitu kama hivyo, na kati daktari yupo pale mahakamani na sehemu zote ambazo tulikuwa tunaimba ni mazingira ambayo tunakutana nayo, sio vitu vya kutunga. Kwa hiyo utaniambia mimi vipi umetumwa? Sasa nikamwambia wewe ndio umetumwa,
Tuzungumzie faida, au sio? Pesa ambazo watu wanapiga sasa hivi. Hiyo ina pengine imeshawahi kuwafanya mseme da, ningeanza kufanya mziki mwaka huu, pengine ningepiga hela nyingi zaidi kuliko nilivyoanza kufanya mwaka 2000 au
Kuliko nilivyoanza. Hapana. Watu wanapiga hela sana sasa hivi. Sawa? Lakini kupiga kwao hela, hela zikikushawishi wewe kurudi kwenye game, unaweza usipate hizo hela. Kwa sababu sisi tumeanza kuimba, unajua tunashika microphone hatupata hata shilingi 100. Na ukinyimwa kupanda jukwani ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo maana muziki uko kwenye damu. Lakini kwanza ni kazi. Alafu baadaye hela zitakuja. Na kiukweli sasa hivi soko pia limekufa sasa hivi. Huwezi ukakurupuka na albamu yako huko ukasema unataka kuuza.
Unampelekea mama.
Inakuwa ngumu, sio labda utumie utaalamu gani. Lakini sisi tuna mpango wa kutoa album.
Alivyopa mwaka huu
Sisi tunataka tukomae hivyo hivyo kwenye ndani ya hapana.
kwa yule yule mdosi
Tunataka tuuze wenyewe, tuone. Kwa sababu unajua ni bora uuze kopi chache lakini unapata hela nyingi sana. Tumepiga hesabu.
vizuri kabisa.
Kama CD shilingi 3000 shilingi ngapi?
Tayari mshapiga hesabu zile. Kwa nini tunapenda kulalamika kwamba tunapata lakini hatupati vile ambavyo tunastahili kupata?
kwa sababu kwa wakati huo unahitaji hela maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo unakuta kulingana na kazi ulioifanya, kulingana na taratibu na sheria jinsi zilivyo, ulistahili kuwa katika mfumo ambao utakuwezesha wewe kupata vitu vyote, kupata kila kitu, lakini unaishia kupata kiasi fulani hivi.
Zamani enzi hizo walikuwa wanalalamikia wanamuziki wengi, walikuwa wanapiga kelele kwamba Bongo Flava hailipi sana kwa sababu labda hatuna wawakilishi serikalini, si vitu kama hizo. Ila kwa sasa hivi tuna muziki una wakili, kuna wanamuziki wako bungeni na nini.
Wale sio wabunge au sio wawakilishi, yaani wasanii hawajawaweka pale walipo, wamechaguliwa na watu kutoka maeneo yao. Nafasi yao kama wasanii watatumia experience hiyo katika mambo ambayo yatakuwa yanahusu masuala ya sanaa, ndio
Jadiliwa.
Yanajadiliwa
wataingia. Lakini hatupaswi kuwalaumu kutokana na kuto kusema kitu au kuto kufanya nini, no. Wanajaribu kutumia nguvu zao kufanya kile ambacho wanaweza kusema, kile ambacho wanaweza kusema au na nini, walipaza sauti na nini, wamesikika.
Sugu. Sawa eh? Sugu alikuwa rafiki yako wewe sana. Rafiki yako wewe.
Mpaka muda huu, yani rafiki yake huyo.
Rafiki yetu.
Mpaka muda huu. Sio alikuwa mpaka muda huu.
Ndo rafiki yake sana. Sawa. Sugu kabla hajapata ubunge alikuwa na kampeni fulani hivi ambayo ilileta vuguvugu fulani hapa katikati ambalo halikuwa zuri.
Tafsiri ambayo watu wengi wanayo si sahihi, kwamba ile haikuwa kampeni ya Sugu. No. Sugu alikuja baada, tena naweza ngasema alikuja mwisho kabisa, baada ya sisi kumfuata na kumsikilizisha kazi ambazo tumezifanya.
Zile kazi zilikuwa zina matusi sana. Sawa?
Sio matusi, lugha kali.
Huwezi kupiga redioni.
Hata hapa tunazungumza, lakini lugha tunaitumia hapa tuna feki, tunadanganya, tuna feki. Huo ndio kweli ya kistaarabu, lakini kiukweli salama, tukitoka nje tu hapo, mimi na tukianza kuongea, yani tukitoka nje lugha yetu inabadilika.
Ni lugha ya kistaarabu lakini. Yeah. Sawa sawa.
Ndio lugha tulikuwa tunaitumia kule, ndio lugha ambayo inasikilizika na kueleweka.
Sikatai. Hauhisi kwamba hiyo imekuharibia wewe kama wewe?
Haikuniharibia kwa sababu ndio lugha iliyoko mpaka sasa hivi mtaani.
Tena ime advance kwa sababu kuna maneno mapya sasa hivi.
Na je, yeye aliwatendea haki? Bado wewe ni mshikaji wake kama ulivyokuwa zamani?
Mimi bado mshikaji wangu, bado mchizi wake na wengineo. Lakini tukiangalia harakati ambazo zilikuwa zinafanywa, tumeanza kurekodi. Sitaki niwataje watu ambao tulianza kurekodi nao, lakini wananijua na wanaamini hicho. Tumerekodi nao watu wengi, wengine tuliwafuata, wengine walikataa, wengine walikubali, wengine walikataa, wengine walikubali, hivyo hivyo. At last namfuata yeye Ubungo, anatoka Mbeya. Kufika Ubungo tunapiga naye story kwenye gari, naweka flash na asikiliza baadhi ya kazi ambazo tumezifanya. Hakuwa hata na wazo kama hilo. Kilichotokea ni kwamba alichokuwa akikipigania yeye, alichokuwa analalamika yeye ni kitu ambacho muda mrefu watu wengi walikuwa wanalalamika hivyo, lakini hawakuwa na uthubutu wa kusema au wa kuweka katika mziki.
Sasa.
Sisi ndo tukamwambia lengo, tulimwambia nia na madhubuti na nia na kusudio letu, sisi tunataka tuitumie lugha ya mtaa sana, yani mtaani zaidi, lugha kali ya kimtaa zaidi, ndio kumshawishi yeye aimbe, kumshawishi yeye aingie. Tulifanya Magomeni, fanya nyimbo nyingi, yeye ndo akaja at last. Lakini alipokuja yeye, picha ilikuwa imejengeka kwamba yeye toka mwanzo amekuwa ni mtu ambaye anasema, lakini si katika lugha ambayo tulikuwa tunaitumia sisi. Kwa hiyo alivyoingia watu waliichukulia kama ni kitu chake yeye.
Alisaini mkataba. Sawa eh? Kwamba hayo matatizo yameisha, whatever. Si nakumbuka hiyo story. Na story ya mtaani kwa ni kwamba alinunuliwa, kwamba aliwaacha nyinyi, aliwaacha watu ambao wameanza naye hiyo movement. Yeye akachukua mpunga, akaweka mfukoni, mambo yake akaendelea. Wewe unaijua story gani?
Actually mimi nilikuwa nimekaa na kuja kuona mapicha picha tu kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuona picha, simu inaingia. Tunazungumza kwenye simu, tukapeana taarifa wote, tukakutana wote siku hiyo,
Kasoro yeye.
na yeye akiwepo.
Okay.
Tulikutana wote tukakaa kwa pamoja tuzungumze what happened. Akatueleza. Uzuri, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anajaribu communicate sana. Kukiwa kuna hiki anatuambia, si kukiwa kuna hiki.
Lakini uliniambia kwamba uliona tu picha.
Alikuwa anajaribu kucommunicate
Baada ya kuona picha alipigiwa simu.
Okay.
hata huko nyuma. Kwa hiyo kuja kufikia hadi ile picha tumeona picha na nini, tukaitana kwenye simu wote, tukakubaliana wote, tukakutana, tukakaa sehemu na yeye atuambie ni nini kimetokea. Well, kuna watu hawakuelewa, hawakutaka kuelewa, na kuna watu walielewa, na kuna maswali mengine yaliulizwa. Kwa faida ya watu wengine wote wanapaswa waelewe kwamba katika mtazamo huo ndio ulifanya mpaka wanaharakati wa ile movement wawe na mitazamo tofauti, wakagawanyika.
Hauhisi kwamba hamkuwatendea watu haki? Kwa sababu mlikuwa mnapendwa.
Watu ambao walikuwa wanawaunga mkono.
Umeshanielewa? Mnapendwa kichizi na watu walikuwa wako na nyinyi.
Nakumbuka hadi pale ustawi ilijaa, hadi ustawi ile show ya show ilijaa watu hivi, yani watu huko kulikuwa hamna watu kule walijaa watu
Sio
Wewe uko upande gani?
hivi.
tunapendwa.
Sidhani kama kipindi kile.
Wewe ni wewe kwa mtazamo wako. Kila mtu ana mtazamo wake.
Wewe uko upande gani?
Mimi nipo kama nilivyokuwa mwanzo.
Upande wa Blaza.
Mimi nipo, yani sana sana labda yeye ndio mwambie yuko pande gani, lakini kwa mimi hapa niko kama nilivyokuwa mwanzo.
Basi.
Ambako ni
Siku zote, sio leo, siku zote.
Uko kama ulivyo.
Kama ambavyo Wagosi tumekuwa tukiwakilisha jamii, tukisema mambo ambayo kwenye jamii hayako sawa. Lakini leo hii mziki wenyewe huu ambao tunautumia kueleza mambo ambayo hayako sawa kwenye jamii na wenyewe hauko sawa. Nafasi yetu sisi mziki huu nao kuusema hauko sawa. Kwa mimi siku zote nitabaki katika upande mmoja tu wa kwamba niko sahihi Kwa kile ninachokisema na naweza kukitetea na I can stand for my words.
Okay. Okay.
Hapo hapo mimi nataka kumalizia hapo hapo. Kwenye swali ambalo Salama ameuliza. Nimefanikiwa kuisikiliza ile mixtape ambayo mlifanyaga. Kuna baadhi ya watu wametajwa majina kwenye ile mixtape. Wale watu, wewe ulikuwepo, wewe ulikuwa umefanya hiyo kazi.
Yule hayumo yule. Yule alikuwa analima mkonge.
Nataka nijue wewe uhusiano wako na wale watu nje ya muziki na mkikutana barabarani ukoje?
Uko sawa, kwa sababu walichokifanya ndicho tulichokisema.
Hakusingiziwa mtu mle ndani.
Na ndio maana tulikuwa tunawaambia watu usitunge. Sisi hatuwezi kutunga. Tunaimba ukweli, tunasema kweli. Mwisho wa siku tutasimama kwa kile tulichokisema. Hatumsingizii mtu, hatuna sababu ya kufanya hivyo. Hatusemi uongo, tunasema kweli. Tuna ushahidi kwa kile tulichokisema. Kwa hiyo yule mtu ambaye mwisho wa siku ulimtuhumu au ulimsema, mambo ya kuzuazua si hivi na hivi.
So mambo ya kuzuazua tena. Unafeli.
Nasema ukweli kabisa. Ili hata yule mtu mwenyewe akikaa anaona da, noma mchizi kanichana, ni poa.
Yani kanichana.
Natamani yani nikijiangalia hivi kwenye kioo najiuliza mimi kwa nini mimi? Kwa nini yani sio mimi kwamba roho yangu na nafsi yangu na sura yangu nitaipeleka wapi?
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.